Feel disgruntled in your marriage because you have not had a formal religious wedding? Well, don't worry, because you can borrow a leaf from 16 couples in Kangundo, that is Machakos County, who have set the record by conducting a mass wedding despite some of them having great-grandchildren. Yes, you heard me right. Cecilia Wakesho is up next with that report.
2 by 2 lovebirds at AIC Church in Kangundo, Machakos County. Wedding vows to strengthen their marriages was a special way of saying goodbye to the year 2017 for these 16 couples. 71-year-old Rhoda and her 76-year-old husband choosing to formalize their marriage of 56 years. They have been blessed with 6 children, over 20 grandchildren, and 5 great-grandchildren.
Tulifanya hii harusi tuwe mfano mzuri kwa wale wengine wasiofanya harusi.
Tumefurahi sana kwa kuona wazazi wetu wakilainisha marriage yao iwe in form of Christianity. Mbeleni walikuwa wameoana traditionally.
This arrangement has given an opportunity for these couples to undergo 3 months of training about marriage values. Each couple has had to part with between 35 to 50,000 shillings only.
Tulikuwa tukiomba ili Mungu atufungulie njia ya harusi kama hii, lakini akalete fundi. Basi fundi akatufungulia njia, akatufunzia mambo mengi, akatusomesha, akatuonyesha njia ya kukaa nyumbani, vile unaweza kukaa na watoto wako, bibi yako na hata wenzako.
Naomba muendelee na kutuombea tukae tukiwa na hiyo imani. Nilikuwa naomba hii harusi kwa miaka mingi, lakini sasa nimeona Mungu ametufanikia.
Christine Wambua and her husband are 31 years and 37 years old respectively. They are the youngest among 16 couples.
Mtu akifanya peke yake itakuwa vigumu. Ndio sababu tumejiunga na kikundi.
Hatudhani kama tunaweza kwenda mbele kimaadili na vile vile kujenga wale walio nyuma yetu na watoto wetu pia. Itakuwa vingumu kuambia watoto wafanye jambo ambalo hamukufanya kama wazazi.
Wengine walikuwa wamekuja hapa, sijui wameenda wapi.
For married couples who have lost hope of a white wedding, this might just be an example to emulate. Cecilia Wakesho, KTN News.